Nguvu ya agano la kimungu. Yako maagano mengi ya aina mbalimbali ambayo watu wanaweza wakayaweka, na katika hayo yakawa baraka ama yakawa laana. Inategemeana na aina ya agano ambalo mtu huyo ama watu hao wameliweka. Neno agano Kiebrania ni berith. Neno agano Kiebrania ni berith, na Kigiriki ni diatheke, ambayo maana yake ni makubaliano ya kiroho. Maana yake ni makubaliano ya kiroho au mkataba wa kiungu, mkataba wa kiungu. Bwana Yesu na apewe sifa. Katika maagano haya, kwa lugha nyingine maagano ama agano ni mapatano, Ni mapatano au makubaliano baina ya pande mbili au zaidi. Ni mapatano baina ya pande mbili au zaidi dhidi ya jambo fulani. Ni makubaliano, ni mapatano ya pande mbili ama zaidi dhidi ya jambo fulani. Katika makubaliano, ili yaweze kuthibitishwa na wahusika wa hilo agano, panaweza pakawepo na kiapo cha uaminifu, kiapo cha uaminifu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni agano lenye nia nzuri au lenye nia mbaya, na watu wakayatimiza kutegemeana na kile walichokikusudia. Kumbuka nafundisha nguvu ya agano la kimungu. Tumesoma katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 9, anasema mimi, ule mstari wa 13 anasema mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano, ni ishara ya agano. Kwa hiyo hiki alichokiweka Mungu kuagana na hawa watumishi wake, kuagana na hawa watu wake, akaweka na ishara kwamba muonapo wingu limetanda, amini, muonapo upinde umetanda winguni, nitaangalia huo upinde na kukumbuka agano langu, na kukumbuka agano langu. Hivyo hata leo katika agano la kimungu kati ya wewe msikilizaji na neno la Mungu ama Mungu, ukikubaliana naye, ukihiari kwenda naye katika lile agano, Mungu atafanya sawa sawa na agano lake ama neno lake. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni amina na kweli kwa wale wanaolisikia, kwa wale wanaoliamini, kwa wale wanaokuwa watiifu na wanaokuwa waaminifu na watiifu. Mungu hutimiza ahadi zake kwa wale wanaolishika neno lake. Maana ndani ya neno ndimo ilimo ahadi ya Mungu. Ndani ya neno ndimo ilimo ahadi ya Mungu, si vinginevyo, si vinginevyo. Ndani ya neno, ndani ya neno ndimo ilimo ahadi ya Mungu. Na wale wote wenye kulishika neno, wenye kuliamini neno, Mungu hutimiza zile ahadi kupitia lile neno. Kwa hiyo ahadi za Mungu zipo ndani ya neno, si vinginevyo. Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 fungu la 16 anasema neno la Kristo, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, na likae kwa wingi. Kwa nini? Maana ndiko ziliko ahadi za kimungu, ndiko ziliko ahadi za kimungu. Kwa hiyo usipokuwa na lile neno, usipokuwa na neno kwa wingi, zile ahadi za kimungu vivyo hivyo hazitakuwa kwa wingi ndani yako. Sasa leo wengi husema ya kwamba Mungu alitembea na mitume na manabii wa zamani, sivyo na ilivyo katika kizazi cha leo. Mimi niseme si kweli. Biblia inasema katika Waebrania, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika yeye.
Kinachopelekea kuonekana kwamba kuna mabadiliko ni yale maisha ya watu, zile hatua za watu kutokulishika lile neno, kutokuliamini lile neno. Kumbuka nimekwambia ahadi za Mungu zipo ndani ya neno. Kwa hiyo unapokuwa nje ya lile neno, huwezi ukapata yale ambayo unayakusudia kuyapata kutoka kwa Mungu, maana Mungu ni neno. Mungu ni neno na ahadi zake zimo ndani ya lile neno. Kwa hiyo hata kwa nyakati hizi tulizo nazo, mtu akilishika neno ambalo ndilo agano la Mungu wa kweli, zile ahadi za Mungu zitatimia. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Sasa wengi wa leo tunapishana na muujiza, tunapishana na uponyaji, tunapishana na baraka, tunapishana na ulinzi wa kimungu kwa sababu hatujalishika lile neno. Na unaweza kukuta katika maagano, kumbuka nimeanza kwa kusema kuna maagano yaliyo mabaya, kuna maagano yaliyo mazuri, inategemeana. Na wengi ambao wameyashika yale maagano yasiyo mazuri yamepelekea waishi maisha sawa sawa na lile agano la uharibifu. Yeremia ile sura ya 35. Yeremia ile sura ya 35. Hebu somo ile mstari wa 6, nenda mstari wa 10. Uone hapa nataka kuthibitisha kwamba kuna maagano ambayo watu wanaweza wakayashika, wakayaishi na yakawapelekea kuishi sawa sawa na lile agano lilivyo. Kwa hiyo wataombewa, ndiposa utakuta kwamba makanisani ama wanasema kwamba mbona ninaombewa lakini sioni mabadiliko, mbona ninaombewa sipati matokeo ya kile ninachokitaka. Shida ni agano. Shida ni agano. Shida sio mchungaji, shida sio upako, shida ni agano. Una agano gani ndani ya moyo? Sasa utakuja kuona hawa Warekabi waliyashika yale maagano. Hata neema ya Mungu ilipotokea kuja kwao hawakuona matokeo. Kwa nini? Waliliishi lile agano ambalo halikuwa la kuwavusha, halikuwa la kuwapeleka katika ahadi za kimungu.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema,
Baba yetu alituamuru, alitushikisha agano ambalo kwalo tunaliishi. Endelea.
Alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele,
Hata wana wenu hata milele. Twende.
wala msijenge nyumba,
Wala msijenge nyumba. Come on.
wala msipande mbegu.
Fikiria roho hii. Haya ni maagano. Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu. Ndiposa utakuja kuona msikilizaji, kuna mtu ana maisha ya kupelekea, yani ana kipato kizuri, ana kipato kizuri, lakini kwa sababu ya maagano hawezi kujenga. Ana mshahara mkubwa, ana biashara, lakini maisha yake ni ya kijungujiko. Kijungujiko, yani bora mkono uende kinywani. Pesa anaipata inaelekea wapi haijulikani. Shida ni nini? Agano. Kwa hiyo kuna maagano ambayo watu wanayaishi na wasijue ya kwamba hayo ndio yanayopelekea kuyaharibu maisha yao, kuharibu ndoa zao, kuharibu familia, kuharibu future zao. Lakini leo nimekuja nikuletee neno hili, nguvu ya agano la kimungu itakayokufungua na kukufanya uishi maisha sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Endelea msomaji.
Wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema.
Hebu fikiria, yani waendelee kukaa katika mahema kama wakimbizi, wasijenge nyumba, maisha yao yasiwe bora. Haya ni maagano. Kuna aina ya maisha ambayo mtu anayaishi si kwa akili yake, bali lile agano linamfanya awe kama agano linavyotaka awe. Haijalishi amesoma, haijalishi mfanyabiashara mkubwa, ana migodi ya dhahabu, lakini maisha yake ukimkuta anavyoishi hafanani na kipato anachopata, hafanani na elimu alionayo, hafanani na mazingira alionayo. Shida ni nini? Agano. Agano. Mungu na atusaidie usiku wa leo Tuingie katika agano la kimungu lenye nguvu ya kutufanya tuzirithi ahadi za Mungu sawasawa na neno lake vile lilivyo. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
So haijalishi sasa umeishi katika mazingira hayo kwa kipindi gani, kumbe tu lilikuwa ni agano la wazee, vifungo vya mizimu, vifungo vya majini, vifungo vya kipepo.
Amen.
Lakini kwa neno hili la leo ufunguliwe na uingie katika agano la kimungu lenye heri, lenye baraka, lenye neema na amani tele katika jina la Yesu Kristo. Mungu anamwambia Abrahamu, maeneo hayo nakupa wewe na uzao wako.
Mm. Amen.
Utajiri wa hao watu wameukalia tu, walikushikilizia kwa muda, wewe una haki ya kwenda kurithi hayo.
Mm. Amen.
Mimi ndiye ninayekuamuru. Hilo kumbuka, nafundisha nguvu ya agano la kimungu, nguvu ya agano la kimungu.
Mm.
Kwa hiyo Abrahamu akaamini. Kumbuka kwa habari ya Abrahamu katika kuliamini agano, unaweza ukasoma kuanzia sura ya 12, Mwanzo ile sura ya 12. Mungu akasema na Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, kwa baba yako na kwa jamaa yako, uende mpaka nchi nitakayokuagiza uende. Abrahamu aliliamini neno, aliliamini neno, akaanza kwenda nalo.
Mm.
Nataka kujenga nini pale? Mungu amini Biblia ni neno la Mungu.
Amen.
Biblia ni neno la Mungu na ni neno la kiagano. Hatuna budi kujifunza neno la Mungu, Biblia, kama neno la kiagano, na Mungu akisema huwa inakuwa hivyo. Kumbuka katika uumbaji Mungu alisema na ikawa.
Mm.
Aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo hata na leo Mungu wetu ama neno lake Mungu ni neno la kiagano kwa kila anayeamini.
Amen.
Akisema nitakuponya, utapona.
Amen.
Akisema nitakuokoa, utaokolewa na hatari iwayo yoyote.
Mm.
Sawasawa na za mtunga Zaburi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amen.
Hilo ni neno la kiagano. Hatuna budi, watumishi wa Mungu, awaye yote anayelikubali neno hili la Mungu kupitia Biblia, soma kama neno la kiagano, usisome kama vitabu vingine vya historia, usisome kama vitabu vingine vya hadithi.
Mm.
Biblia ni neno la Mungu lililo hai, ni neno la kiagano, na agano, ndani ya agano ndimo zilimo ahadi za kimungu. Akisema uwe mzima, unakuwa mzima.
Amen.
Akisema ubarikiwe, unabarikiwa. Akisema ushinde, unashinda. Inawezekana, hata sasa inawezekana.
Amen. Amen.
Kuna nini kinakusumbua? Kuna tatizo gani? Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Mungu anapomwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utairithi nchi hii. Kumbuka Ibrahimu ameshapitiliza katika umri ule wa kibiolojia kuweza kupata watoto, yeye pamoja na mkewe.
Mm.
Lakini Mungu haangalii umri, neno lake linafanyika, linaleta matokeo kwa mazingira yoyote, mahali popote. Haijalishi ule umri. Umri na masuala ya kibiolojia ni kibinadamu tu, lakini ahadi za Mungu zinaingia mahali popote pale, hata pale ambapo watu wanasema haiwezekani, yeye anasema inawezekana.
Mm.
Ni Mungu huyo anamwambia Musa kama huyo, anamwambia uambie mwamba utoe maji.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, lini jiwe likaanza kutoa maji? Wapi jiwe likawa na chemichemi? Lakini Mungu anamwambia Musa, uambie mwamba, utamkie neno, utamkie neno.
Mm.
Nami leo ninalo neno la kinabii, neno la kiagano kwa ajili yako popote pale ulipo. Mungu, kwa neno hili lilete matokeo, lilete ukombozi, lilete uponyaji, lilete ushindi.
Amen.
Umefungwa na jambo gani? Mungu hashindwi. Anakuta kuna msiba, Lazaro ameshawekwa kaburini, ndugu zake wanasema ananuka, lakini anasema liondoeni jiwe, liondoeni. Wanasema ananuka, yeye anasema kuna uzima ndani yake.
Mm.
Mpenzi msikilizaji, pale ulipo, Bwana kwa neno lake kuna uzima ndani yako, kuna uponyaji ndani yako, kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna kushinda na zaidi ya kushinda.
Amen. Amen.
Nimeleta hili neno kwako usiku wa leo kwamba nguvu ya agano la kimungu, nguvu ya agano la kimungu ilete matokeo Ilete uponyaji, ilete ushindi, ilete baraka pale palipokuwa hapawezekani, na kutia moyo inawezekana. Ni kwa muda gani umesumbuka, isikupe shida. Liamini neno la Mungu, liamini neno la Mungu kwamba nguvu ya agano la kimungu italeta mabadiliko, italeta ukombozi. Funika macho yako. Nahitaji nikuombee kupitia nguvu ya agano la kimungu. Nahitaji nikuombee. Kuna mazingira unayoyapitia ni mazingira magumu ya kukatisha tamaa, na hata hapo ulipo umekata tamaa, unahisi kwamba labda ufe, labda si ufanyeje upotee. Hapana, iko nguvu, iko nguvu katika agano la kimungu, iko nguvu katika neno la Mungu, iko nguvu ya uponyaji. Nguvu ya agano la kimungu ilete mabadiliko na uwisho ndani yako. Funika macho yako, nahitaji nikuombee kulingana na dakika zetu si rafiki. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako lililo hai. Nimesikia, nimeamini. Mimi ni miongoni mwa hao walioteseka kwa muda mrefu. Nimeyatamani mengi nisiyapate. Kumbe shida ilikuwa ni agano. Hivyo usiku wa leo ninaomba kuingia kwenye agano la kimungu, agano la ushindi, agano la baraka, agano la uponyaji, agano la amani. Ee Mungu nisaidie, niko tayari sasa. Maisha yangu niitwe mwenye heri katika jina la Yesu.